Barabara kabisa mtazamaji, karibu basi tuanze taarifa kamili. Waziri wa Leba Kazungu Kambi ametangaza kuwa hakuna nyongeza ya mishahara ya wafanyikazi wa umma kwa sasa. Maelfu ya wafanyikazi ambao walikuwa wamehudhuria sherehe leo katika bustani ya Uhuru wanasema tangazo hilo ni pigo kubwa kwao ikizingatiwa ugumu wa hali ya maisha. Na japo viongozi kadhaa wa kisiasa walihudhuria sherehe hizo, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto walisusia sherehe hizo mwaka huu kutokana na mvutano ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya wahusika wakuu. Mwanahabari Mohamed Mahmud anaarifu zaidi.
Karibu, nakaribishwa sana kwa siku kuu ya wafanyakazi siku ya leo.
Waziri wa Leba Kazungu Kambi ametofautiana pakubwa na muungano wa ajiri nchini FKE na kusema serikali itashauriana na muungano wa wafanyikazi nchini KOTU na wadau wengine ili kuwafikia kiwango mahsusi cha nyongeza mishahara ya wafanyikazi nchini.
After ascertaining how our economic indexes are, then that is the time we will increase salaries accordingly.
Katika hotuba yake, waziri huyu amesema serikali itashughulikia maslahi ya wafanyikazi wote wakiwemo wale wa sekta binafsi.
This is a mutually beneficial relationship that we must all guard against and focus on improving the performance of the economy as we come together to raise the living standards of our people.
Muungano wa ajiri nchini FKE uliitaka serikali kutotangaza nyongeza mishahara ya wafanyikazi katika maadhimisho ya leo. Vilevile serikali imewataka wafanyikazi kuheshimu sheria na kuipa serikali muda wa kushughulikia shida zao.
The government will therefore continue to encourage workers in this country to observe patience and practice a patriotic results-based work life.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU, Francis Atwoli, ametoa wito kwa viongozi kujiepusha na suala la ukabila, akisema linaathiri pakubwa utendakazi na kuirudisha nyuma nchi. Waziri wa Leba pia amewataka wanasiasa kukoma kuingilia masuala ya wafanyikazi. Ingawa Rais Uhuru Kenyatta hakuhudhuria sherehe hizi, wengi waliofika hapa walitarajia nyongeza mishahara, lakini kufuatia mizozano kati ya KOTU na Pusetu, huenda wakasubiri kwa muda. Mohamed Mahmud, KTN Leo katika bustani ya Uhuru, Nairobi.